Kwa ushindi wa leo.
Asante.
Shughuli mmeimaliza na wanasema kwamba shughuli ya makundi imeisha sasa.
Shughuli gani imeisha? Nani kasema imeisha?
Si makundi ya alama mechi sita zote zimemaliza.
Kimaliza si ndio unaanza tena?
Mnaanza tena.
Ndio.
Kuna mtu amesema hizi zina wenyewe na wenye kazi ni Simba Sports Club.
Jibu unalo. Jibu simeshapata?
Wawakilishi pekee kutoka Tanzania.
Kasi kama kawaida.
Ndio.
Si ndio shughuli yenyewe kama kawaida na umeona shughuli yake. Mtu kala mbili safi kabisa.
Pengine wengi amringi.
Haturingi sisi.
Lakini wengi walisema kwamba kutokuwa na mashabiki hapa pengine ingepunguza kasi ya mchezo wa leo. Imekuwa tofauti, chance created zilikuwa nyingi na alama tatu safi na magoli mawili safi.
Ya, kiutaalamu ni kweli inapunguza ladha mchezo. Labda kama tungekuwa na washabiki, labda ungekula 4 kwa sababu mshabiki unajua naye ni mchezaji, anasaidia kuhamasisha wachezaji. Kwa hiyo nafikiri hicho walichokipata kama ungekuwa na washabiki, nafikiri 4 au 5 zingekuwepo hapa. Lakini si haba, hii walichokipata kinawatosha. Watahadisia kwao huko.
Kwa namna Simba anavyocheza sasa, mmefuzu kuelekea hatua ya robo fainali. Kiwango chenu, ubora wenu, uzoefu katika haya mashindano, nani mngetamani kukutana naye? Na mwenendo wa Simba Sports Club chini ya Mwalimu Fadlu, unaiona Simba kufika hatua ya fainali na pengine kuchukua kombe kabisa?
Mchagua jembe si mkulima. Si hatuchagui. Timu yote itakayokuja sisi tunashughulika nayo kwa sababu tuna uzoefu, tunajua namna gani ya kufanya. Hii mara ngapi tunaingia robo finali? Mara 6 kama sikosei. Kwa hiyo kwetu sio shughuli kubwa sana kwetu. Kwa hiyo yote atakayekuja sisi tutashughulika naye, wala sio tatizo kubwa kwetu.
Mmemaliza kundi wa kwanza ligi kuu, mnaongoza nyinyi, yani kila sehemu Simba yupo pale juu.
Hizo ndo salamu za 2025. Wapelekee salamu. Tuma salamu mwaka huu Januari tunaongoza. Rudia.
Mnaongoza kwenye ligi kuu, mnaongoza pia kwenye kombe la shirikisho.
Hiyo ni kazi ya Mohamed Dewji. Hiyo ni kazi ya shughuli imeisha.
Mohamed Dewji. Na kazi imelipa.
Kazi imelipa. Si unaona mwamba hawa shughuli wanaoifanya. Isa Masudi hajalala siku 6.
Kwa sababu ya Simba.
Huyu mwamba kuna AC hapa anatoka jasho. Hebu angalia shughuli yake. Kuna shughuli maalum alikuwa anafanya. Kwa hiyo kazi inafanyika. Sisi hatuna masiara katika shughuli yetu. Sisi haturembi kama ulivyoona jana wenzetu, sijui jana, sijui lini umecheza? Jana leo.
Wamecheza jana.
Ni jana. Matokeo?
Yani muda kama huu mechi ilikuwa imemalizika bila bila.
Matokeo? Sawa, sawa. Sio mbaya. Bila bila sio mbaya.
Tanzania ipo mikono salama chini ya Simba Sports Club.
Kwanza kikubwa kama nchi, tayari tunakwenda kuingiza timu 4 tena.
Ndio.
Nafikiri unajua.
Ndio.
Kwa hivyo Simba ndio inatengeneza barabara. Barabara. Unajua?
Ndio.
Inatengeneza barabara alafu inatengeneza barabara. Timu kwa ajili ya mwakani.
4.
Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuset standard ya soka la Tanzania.
Kwamba wengi wana vingi vya kujifunza kutoka Simba.
Ndio.
Mheshimiwa.
Nani ameleta mageuzi kwenye nchi ya mpira?
Simba.
Simba Sports Club. Simba Sports Club.
Hongera sana.
Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.